Inshallah, sasa twende tukatazame vyakula gani ale mwanamke nusu saa kabla ya kuliendea tendo la ndoa, ili awe vizuri sana anapokuwa na mume wake, na ili kadhalika mume naye apate kufurahi anapokuwa na mke wake. Tusemeni inshallah. Hapo sasa ndipo katika sehemu maalum ambayo tulioikusudia biidhnillah tabaraka wa taala. Tunasema nasaih, ndio tunaingia sasa katika hali hiyo, nasaha ninazozitoa. Tunasema yumkinu lilmar'ati an tuani fi min qillati shahwati istikhdami ba'd almawadi allati satusaiduha fi ziyadati shahwa ladaiha wa minha ala sabili almithal. Tunasema inawezekana kwa mwanamke akasibiwa na maradhi na mashaka yakapelekea kupunguza kwa kiwango kikubwa kabisa hamu ya tendo la ndoa anapokuwa na mume wake. Lakini tutamweleza huyu mwanamke ni vipi anaweza kutumia baadhi ya vyakula ambavyo satusaiduha, vitakavyomsaidia huyo mwanamke fi ziyadati shahwa, katika kuzidisha ladha, kuzidisha utamu, kuzidisha hamasa. Wa minha ala sabili almithal, katika mfano mdogo kabisa tunaanza hapa katika kuona vyakula vilivyo bora kabisa kwa mwanamke ili kujiweka vizuri katika mwili wake na katika tendo la ndoa pia. Cha kwanza tunasema atofah, epo, tunda la epo. Lau kama analipata mwanamke nusu saa kabla ya tendo la ndoa akala tunda lile, wallahi na kuapia, ewe ndugu yangu utakayetumia utaratibu huu, siku hiyo inawezekana ukamwona mkeo kama ni mtu, yani kama mtu mpya hivi, yani amekuwa mpya kwako katika hali ambayo utakayoiona siku hiyo biidhnillah. Epo, tunda la epo ni katika matunda bora mno ambayo bila shaka iwapo mwanamke atakula nusu saa kabla ya tendo la ndoa atakuwa na hamasa na hari na ladha na utamu wa hali ya aina yake bihurmatillah tabaraka wa taala. Hapana, tunakusudia epo ya hapa hapa kwetu, acha hayo ya South. Lakini kadhalika tunasema tanawulu tufahi, yani mtu kula epo lidhalika sayidat, kwa kina mama kula maepo nusu saa kabla ya kuliendea tendo la ndoa. Bas kadhalika yatamattana bihayati aljinsia, wanafurahia sana na wanasikia ladha sana pale ambapo wanapokuwa katika tendo la ndoa na waume zao. Yani mwanamke anapokula epo nusu saa kabla ya kuliendea tendo la ndoa, tafiti zimebaini wanawake hawa yatamattana, wanastarehe mno bihayati aljinsia, katika suala zima lile la tendo la ndoa, afdal, tena kwa ubora ulio mkubwa mno, bisababi wujudi maddat polyphenol, kwa sababu ndani yake kunapatikana vitu vinavyoitwa polyphenol, ambayo ni aina ya madda, kwa maana ni aina ya madini muhimu yanayopatikana katika tunda hilo. Lakini pili, tunda hili la epo ilaju liman biha jafafu lmahbali, ni matibabu sahihi kwa mwanamke ambaye ana tatizo la kuwa mkavu sana katika sehemu zake za siri, jambo ambalo linapelekea akikutana na mume wake anapata maumivu makali. Tunda la apple lina nafasi kubwa kabisa ya kumfanya mwanamke kuwa katika mustawa na hali ya aina bora kabisa. Lakini kama hilo halitoshi, wa nisbatun murtafiat min albaflorizin, kadhalika tunda hili la apple ndani yake vile vile lina maadini inaitwa buffalo resin, ambayo kazi yake ni kutengeneza mwili wa mwanamama kuwa unavutia, unang'aa, unapendeza, na wakati wa jambo lenyewe kutengeneza asili ya maji maji katika maeneo husika, na hivyo kumfanya mwanamama kuwa bora kwa mume wake katika suala zima hili la tendo la ndoa biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunaposema buffalo resin katika tufah, moja katika kazi zake za msingi ni nini? Ndio nataka tuone Ili tuone namna gani miili ya kina mama itakuwa vizuri na namna gani wao watakuwa katika mustawa uliokuwa bora, wanajitibia miili yao, lakini kadhalika wanajitengenezea hamasa katika tendo la ndoa biidhnillah tabaraka wa taala, kwa kuwa na hizi mada hizi maadini haya, je, yanasababisha kazi gani au yanafanya kazi gani? Tunasema wallati tazidu min tadafuqi dami, hali hii inawezekana ikasababisha damu katika mwili wa huyu mwanamke aliyokula epo nusu saa kabla ya tendo la ndoa, damu itakwenda vizuri katika maeneo yale ya kike, kwa sababu ili mwanamke awe vizuri inatakiwa uwepo msisimko wa damu ya kutosha katika kuta za maeneo ya kike. Hii itapelekea kufungua baadhi ya mirija midogo midogo inayochuruzisha maji yenye enzyme, ambayo kadhalika maji haya yatakuwa bora ili kuliendea suala lile la tendo la ndoa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo inshallah, hii ni tunda la mwanzo ambalo mwanadamu na hasa mwanamke kama analitumia nusu saa kabla ya kuliendea tendo la ndoa atakuwa vizuri sana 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 katika jambo hilo. Sasa kitu cha pili ambacho hii ni mushtarak baina rijali wan nisa. Kuna kitu cha pili ambacho hiki kitu wanashirikiana wote mwanamke na mwanamume, yaani kama mwanamke atakula na kama mwanamume atakula, hii ni mushtarak bainahuma, yani wote wawili, akila mwanamke iko sawa, akila mwanamume pia nayo iko sawa. Ni vitu ambavyo tunaita asali, alafu kuna fulu sudani. Tukisema alfulu sudani maana yake ni karanga mbichi, unapata punje 7. Sasa sio mtu kaambiwa karanga mbichi ndo akale robo kilo, zina taratibu zake. Tunaelewana vizuri eh? Alifratu yantaju al-akhar, yani ukizidisha panazaliwa mambo mengine ambayo si sahihi. Alfulu Sudan, tunaposema karanga hizi mbichi, huwa masdaru tabiiyatu lghaniyatu min alahmad alamini. Karanga mbichi namna zilivyo, Mwenyezi Mungu amezijaalia zina utajiri wa aminal acid. Tunaelewana vizuri eh? Karanga mbichi namna Allah tabaraka wa taala alivyozijalia zina al-ahmadul amini, kwa maana zina aminal acid. Karanga mbichi, kwa wasomi hapo mmeshanielewa, kwa kuwa zina aminal acid zina kazi gani, mmeshaelewa kabisa. Yani ziada ya hapo ni katika hali zifuatazo. Sasa kwa kuwa karanga zina aminal acid, wa huwa amrun daruriyun liziyadati alqudrati ala tahammuli aljinsi, kwa kupatikana ndani ya karanga aminal acid, basi ni muhimu mno katika suala zima linaloweza kumfanya huyu mwanamume akachelewa kufika ile safari anaposafiri na mke wake. Kwa hiyo isiwe kama kuku vile sekunde mbili, hapana. Ukitumia karanga nusu saa, yani punje 7 zile za karanga nusu saa kabla hujaliendea tendo la ndoa, basi utachelewa sana kumaliza katika ile haja husika. Kwa sababu gani? Kuna aminal acid ndani ya karanga, hivyo itakufanya kuchelewa, na ndivyo inavyotakiwa. Sio dakika moja tu ushamaliza, huna habari tena, habari imekwisha. Isiwe hivyo. Tunaelewana vizuri eh? Ndio vitu vinavyoitwa atamahul. Tamahul maana kutofika haraka haraka. Mwenzako ndo kwanza hisia zinaanza, wewe ushamaliza, anakuambia sasa ndo umefanya nini hivi? Ukimkuta mwingine na habari, na hapo hapo mnagombana. Na mimi sijazoea vitu vya namna hii, ndio nini sasa hii? Nichezea chezea tu mimi. Ana haki ya kusema ndio. Sasa haya ni mambo ambayo yanaweza yakajitokeza kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo pakitumika punje 7 za karanga nusu saa kabla ya kuliendea tendo lile la ndoa, basi kwa kuwa ndani yake kuna aminal acid, amrun daruriyun, ni jambo muhimu mno, liziadati alqudrati ala tahammuli aljinsi, itakayomfanya mwanamume kuchelewa Kutofika haraka haraka katika tendo la ndoa. Na hii imeelezwa na mmoja katika khabiru al-a'shab wan-nabatat, mmoja katika mtaalamu anashughulika katika masala ya maabara zinazoshughulika na masala mazima ya kutafiti mimea pamoja na vyakula kwa mujibu wa maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo, kwa hali hiyo tunasema tusabibu fil mazidi min tadafuqi dami ila mintaqa. Kwa hali hiyo, kama mtu atakula karanga, awe mwanamke awe mwanamume, vile vile itasababisha kwenda kiwango cha damu inayotosha katika maeneo ya mwanamume au kwenda kiwango cha damu inayotosha katika maeneo ya mwanamke, jambo ambalo litakalomfanya kwa mwanamke kuhisi ladha sana na jambo ambalo litakalomfanya kwa mwanamume kuchelewa kutofika haraka haraka katika tendo la ndoa. Karanga, punje 7 za karanga nusu saa kabla ya kuliendea tendo la ndoa linakufanya mwanamume unakuwa strong, kadhalika linamfanya mwanamke kuwa ni mwanamke mwenye ladha, hamasa na utamu wa hali ya aina yake. Naomba hizi darsa zende zikafanywe kazi nyumbani, alafu mtatupa mrejesho nini kilichojiri baada ya hapo. Tuseme la ilaha illa Allah. Hii sasa ni mushtarika baina ar-rajuli wal mar'a, imeshirikiana baina ya mwanamke na mwanamume, wote wana uwezo wa kutumia karanga nusu saa kabla ya kuliendea tendo la ndoa. Lakini kadhalika kitu kingine, athaum, ni kitunguu thaumu. Punje 3 za kitunguu thaumu nusu saa kabla ya tendo la ndoa kwa mwanamke na mwanamume, zote ni mushtarik. Yahtawi ala alisin. Tunasema thaumu imeambatana na kitu kinachoitwa alisin, ni aina ya homoni muhimu kabisa. Wa huwa murakkabu yusabib ziyada tadafuqi dami ila al-a'dha'i al-jinsiyya, nayo kwa kupatikana alisin inasababisha pia damu kupeleka kwa hamasa ya kutosha damu katika viungo maalum vya mwanamume na kupeleka hamasa ya kutosha damu katika viungo maalum vya mwanamke, jambo ambalo kwa mwanamke linatengeneza ladha na jambo ambalo kwa mwanamume linamfanya kuwa strong zaidi anapokuwa katika chakula hicho, yani anakuwa bendera chuma, antena chuma na mlingoti chuma pia. Vile vile kibichi, kitunguu thaumu. Lakini faida kubwa mno katika kitunguu thaumu kwa mwanamume, yuaddi ila albaqa'i muntasiba lifatratin atwalin, inampelekea huyu mwanamume kubakia ile antena vile vile ilivyo hata kama atakwenda mara 18. Yani hapo utoki nje, ukitoka nje utaonekana, utakuwa unakwenda naelewana vizuri eh? Ndio, wallahi lau kama tunafata utaratibu huu, bila shaka mtaona faraja katika ndoa zetu, wallahi wa rasuli. Faida kubwa kitunguu saumu kwa mwanamume nusu saa kabla kuliendea tendo la ndoa, yuaddi ila albaqai muntasiban, mwanadamu huyu mwanaume huyu atabaki kuwa katika hali ile ile, yani halali. Kuna mtu mwingine anasinzia sinzia analala, sasa huyu halali, anatoa kitu anaweka kitu, ndo maana yake katika hali za namna hiyo. Tena lifatratin atwalin, kwa muda mrefu unakuwa hivyo tena. Yani ukitumia utaratibu huo biidhnillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, ikiwezekana kama nyumbani kwako wanakuja watu wanagonga gonga sana nyumbani, odi mama fulani, baba fulani, ikiwezekana andika kibao, weka pale nje ya mlango wako kwa muda mfupi, ya kwamba leo watu wamehama, watarudi siku ya tatu, ili mambo yaende. Sasa wanasumbua bana. Sasa wewe alafu anakuja mtu odi odi za nini bwana? Akifika tu pale akitazama, hawapo leo, basi anaondoka. Sasa cha ajabu mtu anakuja odi odi, alafu akifika pale naomba kisu. Cha nini wewe kisu? Wallahi ni hatari sana. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, namwomba Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, mambo yaende katika hali ya aina yake.
Amin.
Ikhwani, ndugu zangu, athaum, kitunguu thaumu, punje tatu za kitunguu thaumu nusu saa kabla ya kuliendea tendo la ndoa, kwa mwanamke inatengeneza hamasa, hari na ladha, na vile vile ina uwezo wa kutibu jafafu lmahbali, yani ule ukavu katika sehemu za kike, kwa sababu ya kupatikana aina ya maadin yanaitwa alyasin, homoni hii ambayo ina nafasi bora kabisa ya kumfanya mwanamke kuwa katika mustawa uliokuwa bora. Lakini wabitali, kama hilo halitoshi kwa mwanamume, ziyadatu alqudrata ala tahammul aljinsia athna mumarasati aljinsia, inampa ubora mno mwanamume kuweza kuliendea tendo lile kwa faraja na hamasa. Tunaposema kwa faraja, yani hana mawazo ya kusema sijui nitashindwa, sijui nitaweza. Hapana, atakuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuliendea tendo lile kwa ukamilifu wake biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yakaenda katika mustawa na hali yake. Nusu saa kabla ya kuliendea tendo la ndoa, mtu ale punje tatu za kitunguu thaumu. Mwanamke atakuwa vizuri, mwanamume naye pia atakuwa vizuri biidhnillah.